Linakuja mbele yetu ni gumu, moyo wangu radhi, ila mwili dhaifu. Bwana unipe nguvu, nisimame imara. Mwenye masikio.
Na kuletea taarifa ya kwamba uteuzi wa yule jamaa anayeitwa Jonathan Berry, yule mwana Project 2025 ambaye aliteuliwa na Trump kusimamia idara ya Department of Labor, yule ambaye alisema ya kwamba akiingia ofisini atahakikisha kwamba kupumzika kwa Jumapili kumeanzishwa Marekani. Tarehe 7 mwezi huu wa 10, bunge la Senate liliidhinisha uteuzi wake. Kwa hivyo ni rasmi sasa kwamba huyo jamaa ameanza kazi. Kwa mdomo wake mwenyewe alisema ya kwamba akiingia ofisini kulingana na sera ya Project 2025 atahakikisha ya kwamba kupumzikwa kwa Jumapili kumeanza nchini Marekani. Ameidhinishwa sasa, macho yote tunayaangazia pale tuone ya kwamba hili swala atalileta namna gani. Ikiwa Mungu ataliruhusu, basi wakati umefika, tunangojea tuone haya yataenda namna gani. Si eti sheria hiyo sasa ndio iliidhinishwa na Senate, hapana. Ni kwamba mwenye hiyo sheria ya Jumapili sasa ameidhinishwa aanze kazi. Eti ataanza vipi hatujui, tunangojea tuone, kwa sababu hii mipango yote wameiweka, wameimaliza. Sasa tunangojea tuone itaenda namna gani. Msikie huyo Jonathan Berry aliposema ya kwamba akiingia ataanzisha hilo swala la ibada ya Jumapili ama pumziko la Jumapili katika nchi ya Marekani.
Something I really encourage. I don't see a big, it's harder to see a big federal role for this. I think this is more a question of state and local law, is reinvigorating, where possible, Sabbath rest laws. To be very specific, like it used to be, this was basically the norm through as best I've looked into this some, I'm working on some research on this, really going, literally dating back to Constantine and his recognition of Christianity in the Roman Empire, that you've had a pretty consistent tradition in Western civilization of taking Sunday off from commerce. This, of course, this is a tradition that has roots not only in Christianity, but in Judaism, right, and keeping the Sabbath holy, and having a time not only for, it's not merely from rest in the sense of abstinence from work, but it's rest for time with God, time worshiping God. It's rest for time with community, and even before, in between is time with family. The lack, one of the things that I think has been so harmful to the world of work and how we think about work is the lack of kind of well-defined and shared times for rest. One of the best pieces on this from a secular-ish author named Judith Shulevitz put this in the Atlantic a few years ago called Why You Never See Your Friends Anymore. And she opens with talking about the Soviet experiment in abolishing the 7-day week, replacing it with a 5-day week where just 1/5 of all the people are randomly assigned, like you will have this day off, you will have this day off. It was a debacle. And within a few years, even the Soviets had to admit this was a very bad idea. Like these are like, you know, these are the masters of even the Gulag people thought that this was a bad idea. Like we can't keep doing this. So having more of that steadier rhythm of work and rest would be so much healthier, so much happier, and help people more readily connect with the purpose of their work. Being able to push back from your work allows you to more readily see it as service to God, service to family, service to community, than the weird kind of soup of half rest, half work that we all seem to be floating in all the time.
Haya yanakuja wakati mengine mengi yaliyotabiriwa yametimia, na hakika ni wakati ambapo mambo yameenda vile yameenda, unabii umetimia, tukiona kushoto kulia. Mtoto wa Mungu jiandae.
Mbele yetu ni gumu, moyo wangu radhi, ila mwili dhaifu. Bwana unipe nguvu, nisimame imara. Mwenye masikio na asikie hayo, mchana waisha, usiku waingia. Na usiogope mambo yanayokuja, simama imara hata kama ni kufa. Mwenye masikio na asikie hayo, mchana waisha, usiku waingia. Na usiogope mambo yanayokuja, simama imara hata kama ni kufa. Tunavyoimba sasa vikundi kwa furaha, lakini mbele yetu tutakuja tengana, tutahubiri neno kwa machozi na nguvu, vitisho mbele yetu na miji kuihama. Mwenye masikio na asikie hayo, mchana waisha, usiku waingia. Na usiogope mambo yanayokuja, simama imara hata kama ni kufa. Mwenye masikio na asikie hayo, mchana waisha, usiku waingia. Na usiogope mambo yanayokuja, simama imara hata kama ni kufa. Tutateseka sana hata kumwaga damu, kiboko mbele yetu, machozi yakitoka, kuchubuliwa ngozi, kufungwa gerezani, kupewa kazi ngumu.